Rais wa Jumuiya ya Wajiolojia Tanzania, Tanzania Geological Society, Profesa Manya, mtendaji mkuu wa Tume ya Madini. Lakini niseme tu kwamba Jumuiya ya Wanajiolojia katika miaka hii mitano, najua mmekuwepo kwa muda mrefu na Mzee Mruma utakuwa shahidi, lakini katika miaka hii mitano mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuendeleza nchi yetu, na wengine sisi wengine ambao sio wataalamu sana kwenye sekta hizo, lakini tunayajua mambo na tunayasikia, tumeitambua nafasi yenu, na naamini Tanzania Geological Society italifanyia kazi swala la kuifanya sekta hii na wajiolojia kutoa mchango mkubwa zaidi, kwa sababu kwa jinsi nchi yetu ilivyo na haya ambayo yametajwa, rasilimali za asili zilizoko, karibu kila sekta inaguswa na jiolojia, utaalamu huu mkubwa wa jiolojia. Kwa sasa tumeshuhudia mchango mkubwa sana wa sekta ambazo mnahusika nazo, na hata makusanyo ya serikali yameongezeka sana. Mathalani sekta ya madini kwa sasa inaongoza kwa kuliingizia taifa fedha nyingi za nje, takriban bilioni 2.7 kwa takwimu zilizoko sasa. Ni mchango mkubwa sana kulinganisha na ilivyokuwa awali, lakini makusanyo yameongezeka kutoka bilioni 168 mwaka 2015 mpaka bilioni 527 mwaka 2019-20. Si kiasi kidogo. Inawezekana mambo mengine makubwa mengi tunayojisifu nayo kama nchi yamesababishwa na uweledi wenu na kuifanya serikali iwe na uwezo mkubwa zaidi katika kufanya na kutoa huduma zingine kama wajibu wa serikali. Tumeona vile vile wananchi wa kawaida, umetolewa mfano kama ndugu yetu yule Laisa aliyetoka kule Mererani, na nimemsikia Laisa mwingine juzi hapa, sijui kama taarifa nilizozipata ni sahihi, kwenye Ruby na Longido. Kwa hiyo mimi naamini kuna element ya utaalamu inayosababisha yote haya, na mimi naamini ni nyinyi kati yenu ambao wanasababisha haya. Na niwakaribishe sana Mwanza. Natumaini wengi wenu mnapafahamu, lakini kwa wale wasiopafahamu basi mnaweza kuona hata mchango wa sekta ya madini, naamini kwenye kapu la taifa mnaweza kushuhudia baadhi ya miradi mikubwa ya kimkakati ya kimaendeleo inayoendelea, na kama muda utaruhusu, sisi tuko tayari kuwapitisha kwenye baadhi ya miradi ambayo italeta historia kubwa kwa nchi yetu muda si mrefu sana. Kuna daraja la Kigongo Busisi pale, takriban bilioni 700 zitatumika kukamilisha mradi ule. Kuna meli za kisasa zinajengwa, zinaendelea kujengwa, lakini naamini STAMICO wanamalizia sasa refinery ya kisasa kubwa zaidi nafikiri kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ambayo nayo inajengwa Mwanza, muda si mrefu itaanza uzalishaji. Kwa hiyo niseme tu kwa uweledi wenu mambo makubwa yanafanyika, na niwapongeze sana na niwatie moyo, na ninajua makubwa zaidi yatafanyika. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa warsha na mkutano huu wa mwaka wa jiolojia Tanzania unaolenga kutathmini umuhimu wa uongozi, utaalamu na maadili kama kichocheo cha ukuaji wa sekta ya madini umefunguliwa, na niwatakie kila la heri na maazimio mema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Utajiri wa nchi yetu katika sekta ya madini na mchango wake katika pato la taifa ni jambo ambalo limekuwa kivutio na limeleta mijadala, majadiliano makubwa tangu kuanza kwa shughuli za uchimbaji mkubwa wa madini mwanzoni mwa miaka ya 2000. Kwa mujibu wa takwimu za Tume ya Madini, sekta ya madini kwa sasa inachangia asilimia 5.2 ya pato la taifa. Kiwango hiki ni kikubwa sana ukilinganisha na asilimia 3.5 zilizokuwepo katika mwaka 2012 na asilimia 3.3 katika mwaka 2011. Kuongezeka huku kwa mapato ni kiashiria kuwa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa unaongezeka kwa kasi, na ni dhahiri kwamba inaweza kufikia asilimia 10 kabla ya mwaka 2025 kama ilivyo matarajio ya serikali yetu.
Sisi kama kampuni ya Global Fortune tumemzawadia kiwanja cha makazi Dodoma, karibu kabisa na mji wa serikali. Nikisema mji wa serikali namaanisha pembezoni mwa Wizara ya Madini na wizara zote zilizopo Dodoma. Basi kwa heshima na taadhima, mgeni rasmi, tunaomba kumkabidhi.
Gesi kiasi cha futi za ujazo milioni 288. Kwa hiyo tumeongeza uzalishaji kwa zaidi ya 100%, nafikiri kama 140% kwa specific. Sasa hizo 180% zinafanya nini? Matumizi makubwa sana ya gesi yapo katika kuzalisha umeme. Mwaka 2014 tulikuwa tunazalisha kiasi cha megawatt kama 500 kwa kutumia gesi, lakini leo tunazalisha kiasi cha megawatt 800 karibia 900 kwa kutumia gesi. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa la matumizi ya gesi ambayo inazalishwa hapa nchini. Lakini vile vile kama mnavyofahamu, kuna kiasi kikubwa sana cha gesi ambacho kimegunduliwa na ambacho bado hakijaendelezwa. Tuna kiasi cha kama cha futi za ujazo trilioni 40 ambacho kipo kule baharini, na kazi inayofanyika sasa hivi ni kujiandaa kuiendeleza ile gesi na kuweza kuivuna. Na kama mlivyosikia, nimesema kwamba kuna mradi mkubwa sana unakuja. Huo mradi unaitwa LNG. Huo mradi utajengwa kule Lindi, eneo la Likong'o, na huo mradi maana yake ni kwamba utabadilisha ile gesi itakayovunwa kule baharini kuwa kimiminika na kuweza kusafirishwa. Lakini tutasafirisha kwenda kuuza gesi kiasi, na kiasi kikubwa kitabakia hapa nchini kwa matumizi ya nchi. Tunaongea na majirani zetu wa Kenya, Uganda, Zambia, Kongo, Burundi. Hao wote wanahitaji gesi kwa sababu wana uchumi wao unakuwa na mahitaji ya nishati yanaongezeka, na wanategemea kwamba Tanzania inaweza ikawasupply gesi. Kwa hiyo kwa upande wa uzalishaji na matumizi ndio naweza nikasema hivyo. Na kama nilivyosema vile vile ni kwamba tuko katika taratibu za kumpata mkandarasi wa kuweza kujenga vituo vitano vya kushindilia gesi maeneo ya Dar es Salaam, na hiyo kazi inaendelea, na kufikia mwakani tutakuwa na vituo vya kujazia gesi kwenye magari. Lakini sio hivyo tu, hiyo gesi tunategemea kuisafirisha katika maeneo ambayo hatuna miundombinu kama vile Dodoma, Tanga, Morogoro pamoja na Mwanza. Na actually tunaongea na watu kwenye migodi wanataka tuweze kusupply gesi ili mitambo yao iweze kutumia gesi. Na kwa kuanzia kule tuna teknolojia ambayo inaitwa mini LNG, kwamba gesi ile unaweza ukaibadilisha ikawa kimiminika na ukaisafirisha. Kwa hiyo katika jumuiya ya wachimbaji wanategemea kutumia gesi kwa kutumia mini LNG.